Yaya unaishi wapi?
Yaya unaishi wapi? Alafu umenikumbusha mbali. Watu wanafosi na mandinga, watu wanafosi mimi nina hela, watu wanafosi mimi nina nyumba. Yaya unaishi wapi? Wewe unamiliki gari umepanga? Mimi msanii bwana. Gari ya milioni 100, milioni 50, umeenda kupanga chumba milioni 3. Wewe una akili yote mama? Wewe una akili yote mama? Lady Jaydee anakaa Temboni. Ukifika Temboni, ingia kulia hivi. Sawa? Baba. Baba. Oya. Mimi naona tu wasanii wakipata vijumba mipango na post post. Oya. Yule mama swana nyumba ana kasli. Kama la balahatu ni lile.
Jide.
Ottoman.
Jide.
JD huyo. So ana nyumba nimebahatika kufika, nakumbuka na nilibahatika kufika miaka 5 nyuma au 6, niko Kimara kipindi hicho.
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody, it's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?
Mimi Lady Jaydee naendelea kumheshimu mpaka amna kama Lady Jaydee. Sijaona bado.
Bongo bongo.
Mpaka sasa hivi. Kwa wasanii wa kike bado sijaona. Wanaimba nimewafuatilia sana kina nane kina nane kina. Starehe tu ndo tunawapoteza.
Lady Jaydee ni mwamba.
Lady Jaydee ni bonge la bakola moja mezi. Toka ameanza kuimba mpaka sasa hivi. Wewe umeshamuona Lady Jaydee amekaa kwenye page za skendo? Toka aanze kuimba. Mimi nimeanza kumfuatilia Lady Jaydee niko darasa la kwanza.
Ndio ulimjua Lady Jaydee.
Lady Jaydee kipindi hiko naye Lesi anakuja ndo anachuana hawa. Lakini Lesi naye akapotea kwa sababu starehe nyingi. Lakini mwenzake akastand na biashara na mambo mengine. Wewe ushaona nyumba ya Lady Jaydee?
Jengo.
Unajua iko wapi? Wewe unakaa wapi? Wewe unakaa Kimara? Si ndio? Lady Jaydee anakaa Temboni. Ukifika Temboni ingia kulia hivi. Sawa? Baba. Baba. Oya. Mimi naona tu wasanii wakipata vijumba mipango na post post. Oya. Yule mama swana nyumba ana kasli. Kama la balahatu ni lile.
Jide.
Ottoman.
Jide.
JD huyo. So ana nyumba nimebahatika kufika, nakumbuka na nilibahatika kufika miaka 5 nyuma au 6, niko Kimara kipindi hicho. Sawa? Nilibahatika kuingia getini tu hapa hapa. Oya, iko Temboni, ingia kulia hivi kwa ndani hivi, ona kama tajiri wengi. Kama polini polini fulani hivi amezi huko. Huko ukiingia kwa babu unaambiwa mwizi. Huko kama una gari, unatembea kwa miguu, wewe mwizi ndugu yangu. Wanaishi madoni tu huko ndugu yangu. Ana jumba kutoka hapa hadi Mbagala kuu huko. Hekalu nakwambia.
Mama Ndindindi.
Mama Ndindindi juzi kati hapa katoa ngoma moja kali sana. Sema nimeona watu wataki kumsupport sasa hivi na atakuja kutusulubu tena. Wameshapepea sasa ni wenu. Mama mwachia vijiti watoto wadogo, lakini watoto wadogo wanakuja kukatakata viuno, wanatukana tukana, wanashikana shikana vifua, wanashikana shikana miguu. Ndio ulicholetewa kwenye bongo. Kwenye Bongo Flava, imba mziki.
Aliachia ngoma inaitwa Mambo Matano.
Safi, ngoma kali sana hiyo ngoma.
Mambo Matano.
Yes, ndio maana nimekuambia umeshamwona Lady Jaydee amekaa kwenye peji za udaku za mambo ya skendo skendo toka wewe uanze kumjua PTV.
Yaya unaishi wapi?
Yaya unaishi wapi? Alafu umenikumbusha mbali. Watu wanafosi na mandinga, watu wanafosi mimi nina hela, watu wanafosi mimi nina nyumba. Yaya, ai, yaya umenikumbusha mbali kweli rafiki yangu. Lady Jaydee, kwa nini umetuacha kwenye game? Sisi tunakupenda mama mtu, kama unanisikia sauti yangu nitafute kwanza. Rudi kwenye game. Na sasa hivi uongeaji tuko kibao hapa, utapenya tu usiwaze. Yaya unaishi wapi? Wewe unamiliki gari umepanga? Mimi msanii bwana. Gari ya milioni 100, milioni 50, umeenda kupanga chumba milioni 3. Wewe una akili yote mama? Nenda kajenge nyumba Mbweni huko kwanza. Sawa bwana, ndio uje kununua hata ST. Safi. Mwenyewe usijue. Sasa wewe umeenda kununua gari milioni 400 sijui 300. Umepanga pale. Hapa wapi hapa unaita? Hapa alipopanga nani yule? Anko hapa. Kapanga. Ile nyumba itakuwa B moja na point kadhaa tu. Anashindwa kutoa pesa. Mpaka madalali walishakuja kuhojiwa. Kimya mpaka sasa hivi. Alafu nasema mimi nina hela, mimi nina hela. Bana bwana kwamba ana hela nenda kwake. Anakaa ghorofa 20 juu huko. Huko chini kote amepangisha maofisi, manini, manini. Hiyo nyumba ujue, lakini kuna ofisi ya DB Benki, kuna ofisi ya halmashauri, kuna ofisi za nini. Nenda kwa Wizkid huko.
Kwa hiyo kumbe Kwa hiyo kumbe Lady Jaydee alivyoimba hii nyimbo ya Yaya unaishi wapi alikuwa na wasanua wasanii waache tambo.
Davido. Sitaki kuwataja tu. Nao list yao nao kibao zaidi ya 15 20 hapa.
List hiyo.
Sitaki kuwamwaga, sio tukatafutana hapa.
Mambo ya unaishi wapi?
Sisi wengine tupo kwa sababu tu ya kuongea fact, kwa sababu ya harmonize anachokifanya. Sio kuumbua umbua maisha ya watu. Haya mambo wamuendee Baba Levo na Mwijaku ndio wanapenda kuumbua na umbuana. Si mambo ambayo sasa hivi hatuna.
Okay. Wengi waliona Lady Jaydee kama anaimba vijembe, kwamba nyimbo ya Yaya unaishi wapi kama ni kijembe hiki.
Kuna watangazaji wengi, labda nikusaidie kitu kimoja. Kuna wasanii wengi hapa Tanzania. Kuna watangazaji wengi hapa Tanzania. Kuna wanamichezo wengi hapa Tanzania. Kuna kila aina ya wachekeshaji. Kuna kila aina kwa watu ambao wanatafuta maisha kupitia sanaa, si ndio bana? Ya. Kwenye 100%, 60 haya. Chukua hii. 40 wote ndio wajitegemea wenye maisha yao. Kwa hiyo aliimba na maanisha. Na sitaki kuongea hapa. Ni kituo gani kina mayaya mpaka sasa hivi? Wako kibao. Ukipita nje pale wako juu kwa wanatangaza tangaza. Mandinga makali tu chini pale amepaki. Anaenda kupaka analipia 2000 3000, anapiga kwa mguu na bodaboda hapa mpaka magetoni. Sasa gari ya nini umenunua?
Muda mwingi sana wasanii wa zamani wakina Joh Makini, wakina TID Mnyama, na wasanii wengine wakina Fid Q, miamba hiyo ya Bongo Flava Tanzania, muda mwingi sana wanakuaga na Lady Jaydee pale maeneo ya Morocco pale, wanakuwa wamekaa pale wanadiscuss wakikumbuka enzi hizo Lady Jaydee na hawa kina TID muziki wao. Unadhani chemistry hii ya wasanii wa zamani wanavyokuwa wanakaa na Lady Jaydee kunaleta nini ama kunaleta picha gani kwa hawa wasanii waliobaki hawa wapi hawa?
Kwanza hizi nimepata kwako. Sawa. Sasa hao ndo wasanii. Wanashirikiana. Wanajua lini tukutane tubadilishane mawazo. Wanajua lini tukutane tuangalie mziki wa Bongo Flava unakuelekea wapi. Matusi yako wapi? Mziki mzuri uko wapi? Wanakosea wapi? Wanaharibu wapi? Sijui umeelewa sijui. Ya, ulivyoniambia kwamba Lady Jaydee, TID na msee na mwenyambia na nani mwingine mwenyambia?
Fid
Akina Fid Q, Akina FA labda akina AY, FA sasa hivi unajua ni nani sasa hivi?
FA.
Naibu waziri. Huwezi jua anakaa nao kwa sababu gani? Mipango hao ndio wasanii sasa ambao wanatakiwa kuigwa. Na siku yake ungechukua hata picha ukaposti ambao ndio wasanii wanatakiwa kuigwa. Wanakaa sehemu wanabadilishana mawazo, mipango iende, Bongo Flava iende wapi? Au la tuwasaidie vijana wapi? Kwa sababu wale wana hela. Kama sasa hivi mwana FA ni nani? Anaweza kukaa DJD bana, wewe chukua kitengo fulani, chukua kitengo fulani, tusaidie vijana muziki uende mbele. Tusaidie vijana michezo iende mbele. Tusaidie vijana mpira uende mbele. Tusaidie vijana ngumi ziende mbele. Yote hapa inawezekana, lakini wewe umeshaona Bongo Flava inakaa sehemu moja. Ukiona Bongo Flava inakaa sehemu moja ndio vikundi vikundi vyao kama vile. Wameshapoa hela yao ya ukwaju, wanadanganyana, wakishatengana pale utasikia tu Bigi miusho. Piga tutenga. Lakini kipindi na jambo lake anawakusanya kama kuku.
Siku moja mwanamuziki Zuchu aliongea kwamba anatamani siku moja awe mwanamuziki mkubwa kama Lady Jaydee. Wengi walimpongeza kweli kweli Zuchu kwa mtazamo ule ambao alizungumza.
Lakini yule hawezi kuwa kama Lady Jaydee, hawezi.
Bwana, tunazungumza kuhusu muziki wa Bongo Flava Tanzania na kama mnavyoona meneja Dingano anasema kwamba Lady Jaydee ndio mwanamuziki ambaye anastahili apewe heshima kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia mambo ni mazito.
Nakusikia Dude, niambie.
Vipi, kuna mpya?
Unasemaje?
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTVTanzania. What's good? What's good?